Mbona kila kitu nakuonyeshea kwamba nakupenda afu nakuona mzigo kiasi hicho? Eh? Ndio basi vile.
Ah, niache bana.
Nakuongeza miaka 10 basi shemeji, mbona unakuwa hivyo?
Ah. Niache bana shemeji, mbona unakuwa hivyo?
Tulia basi.
Niache. Ah.
Poa sana ni kazi afu vitu vyenyewe vinaeleweka. Kwa muda huu tunaobishana singekuwa tuna nini? Eh? Nakuongezea basi shemeji, sikia basi.
Ah, niache bana.
Vipi habari za mizunguko huko?
Ah, sio mbaya, ila leo nimezunguka patupo.
Pole mume wangu,
Asante. Vipi hapa?
hali hata sio nzuri, ndio hivyo mi kama hivi nafua, mambo hata hayaeleweki.
Ah, kumbe upo.
Kwa nimepumzika ndani bwana, si unajua shughuli zetu za kuchosha hizi.
Ah, na mimi ndo nimerudi hivi, maanake jua limekuwa kali balaa, kila ninapoenda ente, kila ninapoenda ola.
Pole sana Nanyuni rafiki yangu. Mimi mwenyewe hili swala linaniumiza sana kichwa. Sipendi kukuona ukiwa hivyo. Ila ujue stress sio nzuri rafiki yangu. Inabidi ukae utulie. Usitumie nguvu nyingi sana kutafuta kazi. Madam mimi nipo, nitakusaidia. Na siwezi kukubali kuona ndugu yangu wewe rafiki yangu unapatwa na matatizo angali mimi na uwezo wa kukusaidia. Sawa? Kwa hiyo wewe relax, tulia. Mimi nitakupambania kwa hali na mali, nitahakikisha unafanikisha. Sawa?
Sawa ndugu yangu, haina shida.
Shemeji. Sasa utafanya fanya ujanja bwana, wakati namuhangaikia ndugu yangu naye aweze kusimama kwa miguu yake.
Nashukuru sana shemeji,
Usijali bwana. Nanyuni, wanga kimbizani.
Baba.
kweli Mungu amtupe mja wake.
Kweli.
Hivi unajua gharama ya mtego nilioutega? Au unataka kutegua mtego ambao hujui gharama yake? Na ikitokea ukautegua, gharama zote nilizotega huo mtego zitakugharimu. Naongea na wewe hapo.
Sasa bro, mimi nimekufanya nini? Mbona unaongea kwa mafumbo hivyo? Kama kuna sehemu nimekukosea, ni bora uniambie tu, mimi nikuombe msamaha.
Achana na maisha ya watu. Fanya nayo kuhusu. Wewe sio Mwakasege wala sio Mwamposa. Kuna manabii wanasaidia watu lakini sio wewe. Kwa hiyo fanya nayo kuhusu.
Ujue mimi nakuheshimu sana na sijawahi kumkosea mtu yoyote katika huu mtaa. Kama kuna sehemu mimi nimekukosea, ni bora ukanambia, lakini kuliko hivyo ambavyo wewe unafanya, huo ni utoto.
Nashukuru sana kama unaniheshimu. Ili heshima yako ifate mkondo ambao ni mimi. Acha nililolianzisha litimie. Usilingilie katikati. Endelea tu na maisha yako peke yake.
Mimi bado sijajua nini ambacho unamaanisha. Na mimi mbona naishi tu maisha yangu peke yangu, sigombani na mtu, sijawahi kumkwaza mtu. Hasa unavyoniambia hivyo, mimi unanichanganya kwa kweli. Sijui hayo maisha ambayo unazungumzia wewe ya kuingilia watu ni nani ambaye namuingilia maisha yake.
Sarungi. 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 Mimi najua magumu mawe.
Wewe usifanye kichwa chako kama jiwe. Umeshamaliza hiyo. Haya.
Ehe, vipi? Mbona kimya? Hamjui kama leo zamu yenu ya umeme? Umeme umeisha toka asubuhi.
Sawa mama, mi najua, lakini namsubiri mume wangu aje.
Mpaka saa ngapi? Umeme umeisha toka asubuhi. Mume wako alipokuwa anatoka anaenda kazini hajaona kama umeme umeisha. Nimewachoka. Hivi nyinyi wapangaji gani? Kodi mnalipa wakati mnautaka. Eh? Umeme ndo kama hivyo mnanisumbua, mnunue wakati nyinyi mnautaka. Nataka sasa hivi nyumba yangu iwe na umeme. Sitaki kulala kiza leo.
Sawa mama, nimekuelewa. Mume wangu tu akija tutanunua.
Ndo ufanye haraka.
Halo? Samahani shemeji, nadaiwa hela umeme hapa, nilikuwa naomba unisaidie. Unakuja? Sawa.
Viola, mbona unakuwa mkaidi sana kwangu? Mbona unanifanyia matendo ya kinyama? Mimi umenipigia simu yako moja tu, nimekuja mbio mbio, wangu wangu, roho iko juu. Kwa nini udaiwe hela umeme na mimi nipo? Lakini mimi nakuomba kitu kidogo tu ambacho nakuomba kama msaada, lakini unanikatalia kiasi hichi. Kwa nini?
Mimi sijakupigia simu kwa sababu ya haya mambo ambayo unataka wewe niyafanye. Mimi nimekupigia simu kwa sababu ya umeme.
Sawa, najua. Na mimi sijakataa kwamba hela umeme nimekuja nayo, nitakupa hela yako. Lakini basi kwa sababu na mimi nakujali, nijali na mimi basi hata kidogo.
Hapana, haitapendeza mimi kulala ndani kwako na kufanya hicho kitu. Haya, mume wangu akaja ghafla hapa akatuona. Itakuwa ile picha nzuri, labda tu tafute sehemu nyingine, mimi nitakuja.
Kweli? Ah, unanidanganya bwana.
Kweli mimi nitakuja.
Kwa mimi nikitafuta guest nikikupigia simu yangu moja unakuja, si ndio? Niahidi basi.
Kweli nitakuja. Wewe kama unanipa hela umeme nipe.
Sasa shika basi, kamlipe mama mwenye nyumba umeme. Halafu jioni nikija nitakuletea ni tena hela ya kula. Sawa?
Haya, asante.
Da, ndugu yangu, nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimepambana, hatimaye amesikia dua langu bwana. Jana ndugu yangu Sarungi yule alinipigia simu akasema kuna bajaji imepatikana. Sasa ile bajaji ni ya tajiri yake ambaye ndo amempa bodaboda. Sasa aliniambia leo asubuhi niende kwa ajili ya kwenda kuicheki, nichukue nianze kazi. Sasa nikaona sio kesi nikikushirikisha ndugu yangu bwana, kwa sababu mimi najua wewe una uzoefu sana na hivi vyombo.
Yaani na nyoni wewe umepata chombo sasa hivi.
Nimepata.
Alhamdulillah ya bila kalamin. Kweli Mungu amtupi mja wake.
Na kweli.
Umepata chombo sasa. Sasa mimi nikushauri kitu.
Na Nyuni, wewe ni ndugu yangu pure. Sio ndugu wa kubabia babia au wa kukutana wote mjini, wa Makonde wa kukutana wote mjini, sio Wasukuma tukawa ndugu. Huu ni undugu wetu kabisa wa damu. Na mimi nimefurahi sana kusikia umepata chombo na Nyuni. Ila wasiwasi wangu ni mmoja. Hawa mabosi wanaotoaga vyombo hawa wanakuaga sana wana walakini. Anaweza akajua chombo chake ni kibovu akampa mtu tu kwa tamaa ya hela. Mimi nilikuwa naomba tutoke hapa, mguu wangu mguu wako na Nyuni, twende tukachunguze hicho chombo. Je, ni kizima? Usije ukapiga kiki moja tu hapo unafika barabarani ushapakia mteja, injini inadondoka. Haya, unapata wapi hela ya kulipia wakati na wewe ndio umeanza maisha?
Jambo zuri ujue, ndio maana nimesema nikushirikishe.